Bwana, taarifa yake ndiyo imetoka muda huu. Anaitwa Stefan Ki Aziz, Aziz Ki. Taarifa yake tunayo na ndiyo imetoka muda huu. Jina langu naitwa Cisco Mwamba kweli kweli kwenye upande wa tetesi zote za Young Africans na baadhi za wekundu wa Msimbazi Simba. Nafikiri ulishuhudia nikiwa nazipiga hapa nikiwa naye Steven Mapunda Garicha, lakini pia Dominic Slamba na wataalam kadha wa kadha kina Yusuf Katalambula. Mambo ni moto kweli kweli. Iko taarifa nzuri kweli kweli ama iko taarifa ya kufikirisha kidogo juu ya mwamba Stefan Ki Aziz na Young Africans. Watu wanasubiri atatambulishwa leo, atatambulishwa kesho, lakini unajua nini hasa ambacho kinaendelea? Basi taarifa yake imetoka muda huu na niko tayari kukujuza, lakini kabla sijakujuza nikupatie japo kidogo taarifa nzuri kutokea pale Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu, misumari na usafiri unapata bure kabisa. Tunakusafirishia popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania kwa gharama zetu sisi. Wewe utanunua tu bati, lakini usafiri na misumari tutakupatia kama zawadi. Piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044. Ukipiga kwa ajili ya mabati au kama unataka kutangaza biashara yako kwenye mitandao yetu, kwenye platform zetu, kwenye TV yetu, lakini si vinginevyo. Lakini bati zetu nisisitize, hazipauki na wala hazishiki kutu, ni original kabisa, zinapatikana kiwandani. Ikiwezekana njoo kiwandani ushuhudie uzalishaji wa bati na mchakato wake, ili ujiridhishe vizuri, ununue kitu ambacho roho yako inapenda. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri bro?
Yes. Yeah, silalamiki.
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki pia.
Yeah, Mungu ni mwema na kila wakati, na hii ndo asili yake.
Yeah, Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Yes.
Yeah.
Bana, anaitwa Stefan Ki Aziz. Watu wengi wanasubiri kutambulishwa kwenye klabu ya Yanga, lakini taarifa rasmi ni kwamba Stefan Ki Aziz bado sana kucheza pale mitaa ya Young Africans kwa msimu huu, kwa sababu klabu ya Yanga imeshapata mbadala wake. Tulimzungumza, lakini pia wako viungo wengi ambao wamesajiliwa.
Yeah. Yeah.
Ni kweli mchezaji anaitaka Young Africans na Yanga walikubali kumpokea, lakini wameshindwana kidogo sana.
Yeah.
Unaweza kusema kwamba Yanga walitaka Stefan Ki Aziz aweze kuvunja mwenyewe mkataba wake na sio klabu ya Yanga ivunje, lakini timu yake kule Libya inaonekana imetia
Mkataba wake. Yeah. Imetia ngumu.
kuvunja mkataba. Kwa hiyo Yanga wataendelea kusubiri kama Aziz ataendelea kuwa kwenye kiwango bora, labda dirisha dogo, kama kuna mtu anaweza akashindwa kukaza pale, basi aondoke, ndio Aziz aje. Lakini kwa hili dirisha kubwa, hizi ndio taarifa rasmi ya kwamba Stefan Ki Aziz na Yanga tusubiri madirisha mengine, lakini sio hili dirisha kubwa la usajili. Nini hasa ambacho nakiona na nini hasa ambacho likitarajia Young Africans na Stefan Ki Aziz?
Yaani kwa lugha fupi na lugha nyepesi kabisa unaweza ukasema kwamba Aziz Ki ni kuni ya akiba ndani ya Young Africans.
Yes.
Bado hawajamalizana naye.
Yeah.
Ile ni kuni ya akiba. Na kikubwa ambacho walikuwa wanajaribu kuona ni kwamba Aziz Ki aweze kuvunja mkataba wake na Al Ittihad ya pale nchini Libya ili aweze kuwa mchezaji huru na kuweza kujiunga na Young Africans.
Ndio.
Young Africans wasiweze kuriski kwa staili kama hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Young Africans kwa sasa wamevuka level kubwa sana katika engo ya usajili. Hawataki tena kubahatisha na wanahitaji kuweza kupata material ambayo yanaweza kuwapa uhakika wa moja kwa moja. Stefan Aziz Ki ni mchezaji ambaye amecheza Yanga kwa mafanikio, ameongeza doti nyingi sana akiwa Young Africans na kiwango chake kimekuwa bora sana akiwa ndani ya Young Africans.
Yeah.
Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba yule ni mchezaji wa kimataifa. Kuvunja mkataba wake wakati huo ukiwa na wachezaji wa kimataifa kama akina Allan Okello, umeona, ukiwa na kama akina Kangwanda, ukiwa na watu kama wakina Zakwen ambao hao wote ni wa kimataifa. Kwa hiyo unaongeza riski zaidi ya kuwa na deni kubwa zaidi la kwenye kutumia pesa nyingi kwa wachezaji wa kimataifa wakati material ambayo wewe tayari unakuwa unayo. Kwa mfano kama Allan Okello ni top scorer wa Young Africans msimu uliopita na ameingia dirisha dogo, amekuwa na performance bora.
Yeah.
Ukimwangalia Kangwanda ni MVP kutoka pale nchini Zambia. Ukija ukimwangalia mchezaji mwingine wa kizawa ambaye ni Faisal Salum, mchezaji ambaye anacheza nyuma mshambuliaji na ana namba nzuri.
Amekuwa second top scorer wa ligi kuu msimu uliomalizika, na alikuwa top scorer, second top scorer msimu ambao Aziz Ki anakwenda kuwa top scorer wa ligi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Young Africans wameweza kuangalia kitu kinaitwa opportunity cost, kwamba tunaye Allan Okello, lakini pia wakati huo pia tunaye Stephane Aziz Ki. Allan Okello tayari yupo kwenye himaya yetu na ameshazoea rhythm ya ingizo jipya la Young Africans na amekuwa top scorer.
Yeah.
Tuweze kubaki na Allan Okello au tubaki na Aziz Ki, wote tukija nao tuna riski sehemu gani kwenye eneo zima la matumizi? Kama unavyojua kwa sasa hivi zinatoka taarifa nyingi, mara CAF sijui wamesema nini, FIFA wamesema nini, umeelewa? Kwa sababu ya transfer za style kama hii. Kwa hiyo Young Africans wameamua kwamba waweze kubaki katika safe side, wa kubaki na wachezaji wao, lakini wakati huo Ki Azizi hawajamalizana naye, yule amekuwa kama kuni ya akiba.
Yeah. Okay.
Endapo Kangwanda pamoja na Zakwen wasipokuwa wamekliki kwenye kikosi, basi dirisha dogo Young Africans wanakwenda kufanya jambo ambalo litakuwa ni jepesi zaidi upande wao kuliko wakifanya kwenye dirisha kubwa, kumuondoa Ittihad na kuja kumleta Young Africans.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo sakata lake lilivyo, lakini labda swali langu lingine kwako Steven Mapunda Garincha, ni kweli Stephane Aziz anahitajika sana kwa aina ya Yanga wanavyocheza na usajili waliofanya, au kwa sasa hata wewe unaridhia kwa 100% kwamba Yanga wako sahihi? Kwa sababu nimesikia baadhi ya wachambuzi wanasema usajili mkubwa Yanga wangeufanya kama tu angetambulishwa Stephane Aziz, hapo Yanga walikuwa wamelamba bonge moja la dume, hasa kwenye kikosi ambacho wako nacho. Lakini ziko taarifa za kina Fei pale kuongezeka Young Africans.
Yeah, na kama unavyofahamu Fei akiwa Young Africans, Aziz Ki alikuwa anapata wakati mgumu sana kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kama utakuwa umekumbuka vizuri kipindi cha Nasri Nabi Professor alikuwa Faisal ndio chaguo lake la kwanza, alafu Aziz Ki anakuja kufanya comeback, anakuja second choice.
Kabisa kabisa, yeah. Yeah. Kuwa second.
Kwa hiyo ukija kuangalia na uzuri, Aziz Ki ametrain na Yanga kipindi chote cha pre-season, na kocha mkuu Manqoba Mngqithi amefika amemkuta Aziz Ki akiwa na train na Young Africans, ameweza kuona pia.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba maamuzi aliyofanya Young Africans ni discussion ambayo ilifanyika kati ya Young Africans pamoja na benchi la ufundi la Young Africans. Kwa hiyo kwa maamuzi yaliyofanyika hapo, unaona moja kwa moja kwamba walikuwa sahihi kwa kile ambacho kimeweza kufanyika, kwa sababu kwa uchaguzi wa safari, kwa sajili za safari wamefanya sajili kwa mashirikiano kati ya Young Africans dhidi ya benchi la ufundi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kile ambacho wameweza kukifanya, bila shaka yoyote ni kwamba wameweza kukubaliana na kuweza kuona kwamba kwa kipindi hiki tusimuhusishe kwanza, tuweze kuingiza maingizo mapya haya ambao tuweze kuona namna gani atakiliki kwenye kikosi, namna gani anaweza kaleta faida na namna gani anaweza kafeli, ili Aziz Ki aweze kurudi nyumbani, kwa sababu Aziz Ki mbali ya kwamba anaipenda Tanzania pia anaipenda Young Africans.
Okay. Bana, mambo ni mazito kweli kweli juu ya Stephane Aziz na Yanga, lakini na wewe pia unaweza kudrop comment yako, lakini hizo ndo taarifa ambazo zipo. Kama ulikuwa unasubiri kutambulishwa Stephane Aziz kwenye klabu ya Yanga, basi itakuwa umegonga mwamba ama imegonga besela hiyo, imerudi tena uwanjani. Shughuli ni nzito kweli kweli, hakuna goli bila bila, lakini tusubiri kuona mambo haya yatakuwa kuwaje. Yanga na Stephane Aziz, labda dirisha dogo ama yakishindikana ndio basi tena hivyo ambavyo umesikia. Lakini nikwambie tu Yanga wana big surprise bado nyingine hawajazimaliza. Yanga hawajamaliza usajili. Mimi naitwa Cisco, nikwambie nikupongeze tu kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Ikiwa napatiwa pia nguvu kubwa na Bat Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia misumari na usafiri bure popote pale. Piga simu nambari 0782 055 044. Ni 0782 055 044. Tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini nikwambie tu tunarejea Dar es Salaam Tanzania. Tulikuwa Mwanza kwa muda, tumepamisi nyumbani Dar es Salaam, tunakuja kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tulikiachia hapo studio. Tosha kusema nyuma ya kamera Uncle Vuma, Zela Busara, Welanika. Masalam.